Kwao. Kwa sababu mwanadada amekuja amekaa pale mbele, alafu kamini skirt kamefika mpaka hapa, alafu amekaa hivi, alafu mchungaji amemwangalia direct. Akiangalia hivi unaona anarusha mkono kwa mfuko, nadhani hata mchungaji naye anaanza stori zingine ndio anabeni hivyo, kumbe mambo yashaharibika, kwa sababu yeye ni mwanadamu, sio malaika.
Ndio.
Ukisikia ameenda na mke wa mwingine, si wameshikwa sana. Hata ukifungua hizi peji za NTV imejaa skando ya wachungaji wameshikwa na bibi ya watu huko kwa roji na nini. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi umekataa ile system. Mwanamke anafaa na abudu, lakini wewe kando na nyinyi kando. Mkimaliza mkienda nyumbani mchanganyike, mfanye mambo yenu, lakini mahali ya Mungu kuweni mna concentrate ndio mpate neno ya Mungu vizuri. Unanipata?
Nimekupata.
Sasa tulia kidogo, ikiwa unataka kuwa Muislamu. Hatulazimishi mtu kuwa Muislamu. Unakuwa Muislamu kwa kupenda kwako. Wewe unakula nguruwe. Najua wale watu wa Roman Catholic kuna wengine wanakula nguruwe. Alafu nyinyi Alhamisi tulikuwa tunafunga. Lakini tulikuwa tunafunga kiajabu sana kila siku. Ukifika Alhamisi hatukuwa tunakula nyama. Ama sivyo, ama walibadilisha hiyo system.
Badilisha. Sijabadilisha.
Kila Alhamisi huwezi kula nyama, lakini maharagwe ukipata unatandika tu. Ugali na umefunga ndio hivyo, unasema leo niko sawa, lakini ndio hivyo ahwali. Naambianga Waislamu hawa sio kupenda, ni innocent. Wewe unakula nguruwe?
Siwezi wadanganya, huwa natumia.
Wewe unakula kanguruwe.
Yeah.
Na unajua Mungu amekataza watu kula nguruwe. 7:11 Walawi baba, 11:7 Walawi, nikuje kwa huyu kidume mwingine hapa. Usikize 11:7 Walawi. Najua tunakusaidia kwa ile ndogo, wewe ujisomee, uende ujisomee nyumbani. Usiwe tu unasomewa na mchungaji, unaona eh? Kidogo pia na wewe uupgrade uwe unajisomea. Wala hatujakuja hapa kukasifu dini yako. Usichukulie hiyo Wanjala kwa akili yako. Tumekuja kuelimishana. Unaniambia hii naona ni nzuri hii. Wewe mwenyewe umeniambia kabisa umeona Waislamu kwa akili zako na fikira zako Waislamu wanaheshimu Mungu zaidi. Wewe kabisa unaona kabisa. Wala sijakwambia, ni wewe unaniambia. Safiri baba 11:7 Walawi.
Inasema na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato,
Na nguruwe. Ni Mungu anasema, wala hakuna Muislamu aliyekuja akaandika hiyo Biblia. Mungu anasema katika Biblia na nguruwe, kwa sababu nguruwe anazo kwato, na mwanaume anayekula nguruwe anafaa chunge sana, kwa sababu ile mashini itakatwa tu, ile transformer itakatwa, kwa sababu haitakuwa na kazi, itakuwa ni wasting of time. Maana itakuwa imekufa. Nguruwe ana viini mingi sana katika nyama yake, inaharibu wanaume asilimia karibu 70. Nao wanawake wakitumia nguruwe hali yao ndio inazidi sasa. Mwanamke ambaye anatumia nguruwe hali yake nitakuja kukueleza wakati nitapata nafasi. Malizia baba.
Ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Mungu anasema nguruwe ana miguu iliyopasuka kati, lakini nguruwe hana kitu wazungu wanaita chewing cud.
lakini hacheui. Yeye ni najisi kwenu,
Mungu anasema nguruwe katika Biblia ni najis kwenu.
msiile nyama yao
Mungu anasema usikule wewe Wanjala nyama ya nguruwe.
wala msiiguze mizoga yao.
Patie microphone. Wanjala, tukiongea ukweli, mimi nimeandika Biblia, lakini Mungu anasema katika Biblia usikule nyama ya nini?
Hapana. Nguruwe.
Na kwa nini mchungaji hajai kusomea hivi?
Mimi niko na swali.
Alright.
Mbona aliumba nguruwe hiyo?
Sasa na mimi niko na swali. Wewe unakula nyoka?
Hapana.
Kwa nini Mungu aliumba nyoka?
Tunajua nguruwe iko tofauti na nyoka.
Hata ng'ombe iko tofauti na mbuzi. Ama hujaona ng'ombe ni tofauti na mbuzi?
Sababu nguruwe ni mnyama tunafuga nyumbani.
Nguruwe hakuna mahali imeambiwa ifugwe. Ni nyinyi mnafuga kimakosa. Si hata mbwa unafuga nyumbani? Wewe unakulanga mbwa? Na unafuga wa nini nyumbani?
Protecting.
Sasa nguruwe nayo iko na kazi yake ya kula uchafu. Sewage nini, kila kitu inapakia. Ile waste ya watoto, ile mtoto akikunia katika poti unapatia nguruwe. Panya akikufa unapatia nguruwe.
Inafugwa, inauzwa.
Wale wanaouza wanafanya makosa, ndio Mungu anawaambia wasile nyama ya nguruwe. Lakini wale sio Wakristo, kwa sababu Wakristo wanaofuata Biblia hawali nguruwe, kwa sababu Biblia imekataza na Qur'ani yetu imekataza kula nguruwe. Unanipata?
Nimekupata.
Kumbe kuanzia leo ikiwa wewe unafuata Biblia hautakuwa ukikula nini?
Nguruwe.
Kwa sababu sio mimi nimekataza, ni nani?
Biblia
Na Biblia ni maneno ya nani?
Mungu.
Na sio moja, imekataza sehemu mingi Lakini kwa ajili ya wakati nitakuja baadaye. Patie huyu wa kofia. Nakuja namna walipokuja. Kaka, umeniambia wanakuita nani?
Julius Wafula.
Julius Wafula.
Yeah.
Leo ni kweli tuko kule Western kabisa. Asante sana, ubarikiwe sana Wafula. Wafula, labda ungekuwa wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi nilikuwa Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Asante sana, ubarikiwe sana. Je, wewe Wafula ungekuwa na swali ya kuwauliza Waislamu, swali yoyote ya kidini, mambo ya siasa ndio hatujaruhusiwa na serikali hapo.
Swali ni lile liko nalo tu kwa hiyo Yohana 3:16 hiyo.
Yohana 3:16 ni kuhusu mwana wa Mungu.
3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele.
Bali patie microphone anataka.
Anasema tuendelee, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Endelee. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hili ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake asije yakaonekana.
Mpe basi.
Swali langu ni hili. Je, mnaamini jina la mwana wa pekee wa Mungu?
Au mwana wa pekee tungeamini, tungemjua ingekuwa nzuri, kwa sababu hebu Wanjala, umesema unaitwa Wafula, hebu nisaidie.
Yeah.
Huyu hapa nikikuja nikisimama niambia hawa watu huyu ni mwanangu, nimedanganya ama nimesema kweli?
Hebu rudia.
Nikisema huyu ni mwanangu katika huu mkutano, nimesema kweli au nimedanganya?
Umesema kweli?
Kwa sababu huyu ni mdogo wa, na nikimtuma atatumii, lakini sio mtoto wangu huyu.
Ndio.
Ni mwanangu lakini sio mtoto wangu. Manake mtoto wangu ni yule niliyemzaa kupitia njia ya ngono, lakini huyu mwanangu kwa nini ni mdogo wangu na nikimtuma atatumika? Na ndio unasikia kuna wanadondi na kuna wanaspoti na nini, kwa sababu wanafanya ile kazi. So hawaitwi wana kuwa wamezaliwa na dondi. Wana ni tofauti sana na mtoto, na sisi tunasema Mungu hana mtoto. Maanake hata katika tafsiri ya Biblia wametumia wana ni wale wanaofanya kazi ya Mungu. 5:9 kitabu cha Mathayo. Nikufunze ndio usiulize mambo ya wana. Nataka mahali inasema Mungu ana mtoto. Wana ni tofauti sana. 5:9 sikiza, wana ni vitu vingine.
5:9 inasema, heri wapatanishi,
Heri ambao wanafanya kazi ya kupatanisha watu.
maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Watie maiki. Kumbe mtu akifanya kazi ya kupatanisha anaitwa mwana wa nani?
Wa Mungu.
Lakini sio mtoto wa Mungu, maanake Mungu hana watoto. Hawa walikosa jinsi ya kutumia jina ingine, kwa sababu wanasema kuandika Biblia ilikuwa kazi ngumu, maanake walikuwa wanatumia matumizi mbalimbali kutoka janibu mbalimbali, wakashindwa kutranslate. Leo tungekuwa na original, ungetuambia ilitumika neno gani katika original ambayo iliyokuwako, neno iliyotumika ni gani? Wachana na tafsiri, kwa sababu tafsiri wanasema iliwapatia matatizo, hawakujua watatafsiri namna gani. Manake Mungu badala wamuite Mungu wampe jina yake, walimuita Baba, wakakosa tafsiri nyingine. Maana baba walimaanisha ni mkubwa, ni mtu ambaye yuko na authority. Sawa sawa vyenye tuko na watu walikuwa hapa, kiongozi wa Kenya akiitwa baba mtukufu, alikuwa ni rais retired Moi. Si kwamba ametuzaa sisi wa Kenya, yeye ni kwa sababu alikuwa ni kiongozi. Sasa waandishi wa Biblia walikosa nini za kutumia, sio kupenda kwao. Wakatumia maneno kama mwana, wakatumia maneno kama baba. Lakini walipotumia baba hawamaanishi ati baba mzazi, wanamaanisha baba kiongozi. Sio unanipata ama mimi ndio sielewi?
Nimekushika.
Maanake wewe ukienda nyumbani hausemi ati sijui mwanangu, unasema huyu ni mtoto wangu. Maanake wewe umefanyika, umehusika katika ile sehemu. Maanake sisi tunasema Mungu hakuzaa. Mungu ni kuumba. Yesu ni kiumbe wa Mungu, wewe ni kiumbe wa Mungu, Mariamu ni kiumbe wa Mungu, sisi sote ni viumbe wa Mungu.
Basi niko mahali pale tu kwa sababu jina lake najua mnaelewa ni Yesu.
Hakuna mahali imetajwa. Tusaidie katika sehemu imetajwa mwana wa Mungu ni Yesu.
Hatujui sisi, tunasaidiana my friend Wafula. Tukisaidiana tukipata, sisi Waislamu hatunanga ubishi, sisi tunafuata. Ukituonyesha hapa Yesu amesema mimi Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu anayejua mtoto kati yako na mama ni nani?
Kati yangu na ya
Bibi yako wewe na wewe, anayejua huyu mtoto kwa hakika ni wa nani? Ni nani? Ninyi wawili ni mama.
mama ni mama.
Wapi Mariamu alisema huyu mtoto ni wa Mungu? Tumalize hiyo story. Maana sisi Waislamu tusije tukabishana kitu ambacho kiko ili tuamini. Maana haiwezekani watu wametoka huko nje, watu walevi wametoka huko wanakuja wanasema huyu ni mtoto wa fulani, wakati mama yuko pale na anajua huyu mtoto ni wa nani. Mama akitamka maneno yake ya kweli. Wapi Mariamu alisema huyu mtoto ni wa Mungu? Tumalize hiyo story.
Nafikiri mahali pale ambapo nilikuwa nataja jina la mwana wa pekee. Umenishika? Na niliposema mnaamini jina la mwana wa pekee, ukasema mwana. Jina hilo ndio nilikuwa nasema unaliamini.
Hatulijui, maana alikutajwa.
Okay. Sasa hivyo ndivyo ungenijibu. Umenishika? Okay, wacha tusome mahali pale. Nifungulie nini?
Hata wewe unaamini hapo haikutajwa?
Tuko mahali pale sasa, tujaenda mbali.
Haya.
Luka.
Luka ngapi? Hiyo ni nyingine. Tulikuwa Yohana, hiyo sasa ni Luka umeenda. Asante.
Umesema ulijui. Sasa nikufahamishe jibu.
Sijui. Kwa sababu hata waandishi wa Biblia walishindwa wangeweka. Niko kama hao hawakuweka hapo kwa Yohana, labda waliweka huko kwa Luka. Safiri huko kwa Luka.
Sasa mimi ndio nataka nikuonyeshe.
Nionyeshe. Sisi hatunanga shida. Luka ngapi ngapi?
Wacha nikuonyeshe moja.
35. Fanya research zako vizuri, maana sitaki umburuke.
Nafikiri ni Luka 1 kuanzia 30 kuendelea. Hebu
Anza 30, chacha baba, time inakimbia pia.
Safi hapa inasema malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama
Utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, utamuita Yesu.
na jina lake.
Huyo atakuwa
Anataka micro.
nafikiri umesikia maandishi.
Vizuri sana.
Utamwita nani?
Yesu.
Basi ni hivyo tu. Nafikiri tumemaliza swali.
Si mtoto wa Mariamu anaitwa Yesu, haitwi mtoto wa Mungu. Mtoto Mariamu anaambiwa wewe Mariamu utapata mtoto na jina lake utamuita Yesu. Kama vile Sara aliambiwa wewe Sara utapata mtoto na jina lake utamuita Isaka. Wala haisemi Isaka ni mtoto wa Mungu, wala hakuna mahali nasema Yesu ni mtoto wa Mungu. Hiyo ni vitu mbili tofauti. Tena Ismaili, Hagai anaambiwa tazama wewe Hagai unaikimbia mjakazi, wewe uko na mimba na utapata mtoto na utamuita jina lake Ismaili. Wala haijasema Ismaili mtoto wa Mungu. Wala hapa Mariamu anaambiwa utazaa mtoto wa kijana tena na huyo mtoto utamuita jina lake Yesu. Wala haijasema utamuita jina lake mtoto wa Mungu, hamna.
Basi hilo ndio swali na hilo ndio jibu.
Swali yako ndio hiyo na jibu.
Umeniuliza ulijui na nikakujibu.
Na nikaona kumbe mtoto wa Mariamu anaitwa Yesu, haitwi mtoto wa Mungu. Mimi nilikuwa natafuta huyu mtoto wa Mungu anaitwa jina yake nani, nimekosa mpaka saa hii. Hata Waislamu wanangojea na kalamu waandike ni wapi. Wamekosa pia.
Basi hilo ndio jina lake.
La nani?
Umesikia vile umesema malaika.
Anasema wewe Mariamu utapata mimba na kuzaa mtoto mwanaume na jina lake utamuita nani?
Ya. Yesu.
Wala hutamuita mtoto wa Mungu.
Basi hilo ndilo jina lake.
Jina ya Yesu ni Yesu.
Maana ni malaika aliyeleta.
Wala kabisa. Wala tupingane. Jina alilete Yesu hakuna shida, wala hakuleta jina mtoto ya Mungu. Hii mtoto ya Mungu ililetwa na kina Hawa 3:11 Marko baba. Chacha niende kwa mtu mwingine. Maana wewe nimemwona sasa elewa. Maana naenda namna walivyokuja. Hii jina ya kusema Yesu ni mtoto ya Mungu ililetwa na Hawa na pepo wachafu.
na pepo wachafu kila walipomwona Yesu walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Wewe mpatie. Hao ndio walileta hiyo jina ya mwana wa Mungu. Mapepo wachafu walipomwona Yesu tu walisema huyu ni mwana wa Mungu. Na wale wengine waliofuata mapepo wachafu wanapomwona Yesu wanasema wewe ni mtoto wa Mungu. Ndio ikawa ndio imani yao hiyo.
Basi hata mapepo walitambua ya kuwa huyo ni mwana wa nani?
Kwa Mungu.
Basi
Na wewe unatambua Yesu ni mwana wa nani?
hivyo ndivyo ilivyo.
Kumbe wewe tukiona na tukuone na pepo chafu tunajua nyinyi imani yenu ni ngapi.
Nitakana uelewe maandiko, si mimi mwenye maandiko ya maandiko.
Hata mimi sijaandika, nasema tu
Maandiko
ndio Waislamu wakiangalia wakiona pepo mchafu, kabisa Waislamu wakiona pepo mchafu na wamuone Wafula, wajue imani ya Wafula Pepo chafu ni ngapi?
sio mimi. Hiyo ni maandiko, si mimi nimeandika.
Haya.
Unanishika?
Haya sawa.
Hivi ndio ilivyo.
Haya sawa. Patia huyu wa mwisho nimsikize. Naenda namna walivyokuja. Kaka wewe umesema unaitwa nani? Bora tulia tu hapo nitakuonyesha. Hao waliolete Yesu ni mtoto wa Mungu ni hawa Warumi. Na bila Warumi hamna Ukristo duniani. Takuletea hiyo. Kaka wanakuita nani?
Naitwa Samuel.
Samuel, uko na swali ama ungependa kuwa Muislamu? Wewe ni Mkristo ama Muislamu?
Mimi ni Mkristo,
Asante sana. Swali uko nayo?
lakini nilikuwa na swali moja.
Leta hiyo swali moja.
Kama utanitolea andiko mahali kwa Biblia imetaja jina Muhammad ama atakuja na silimu saa hii.
Asante sana. Unatoa ahadi eh? Nyakati 1:16 baba. Anza tumpe jina Muhammad. Vizuri, wala hana tatizo huyu. Hawa watu kama hawa ni wazuri tu. Na utabiri akitaka hata 20 tutampatia. Sasa tukipata watu kama hawa kanisa itafunguka. Sikiza hiyo vizuri kondakta eh? Na uwe Muislamu uokoe nafsi yako na moto wa jehanamu. Safiri hizo nyanja wewe.
Mambo ya Nyakati 1:16.
Safiri.
Hii hapa inasema.
Na angalia na macho yake vizuri eh? Aseme sikuona.
Hii hapa mwalimu inasema.
Kwanza jina tumalizane. Chacha kwe, time inakimbia pia.
Na Mwarvadi na Msemari na Muhammad.
Mpatie microphone. Na nani?
Na Muhammad.
Ndio huyo jina yake.
Asante mwalimu kwa kunifunza.
Unataka utabiri wake?
Nimeshukuru kwa kunifunza.
Utabiri wake unataka?
Nitabirie.
21:13 Isaya.
Inasema ufunuo juu ya Arabuni.
Ufunuo juu ya Arabuni. Patie microphone. Arabuni, kuna nabii mwingine uliosikia ametoka Arabuni. Arabuni unajua ni wapi?
Ndio.
Ni Saudi Arabia, si ndio?
Ndio.
Arabuni. Tunaambiwa kuna ufunuo unatoka Arabuni. Na huu ufunuo unatoka Arabuni, wanaopatiwa ufunuo ni manabii, sio watu wa mchezo. Na nipata?
Ndio.
Patie huyu ndio tumpeleke vizuri. 4:22 kitabu cha Wagalatia. Nitafutie vizuri pole pole hapo. Hebu Waislamu nione kwa ishara ya mikono. Waislamu.